Currently ndo hizi shughuli zina run, naongelea mziki, naongelea podcast, si record kwa hao, si record hao, si lazima ukuwe nazo lakini warasta fao. Hakuna kulalisha raundi, brick by brick, kafo double housing, nitaenda Lavington nikihama South B, na kabla niendelee uko nje au in juu.
Mi si ordinary fella.
Na million dollar. Wagwan wadau, mkoaje?
Tuko poa.
Wagwan.
Eh?
Kofiti.
Si record how?
Sisi ndo hao.
Si record kwa hao.
Si lazima ukuwe nazo lakini warasta fao. Leo hatujakuja na mrasta wenu hapa. The one and only Rasta man in the H.A.O podcast. Mlisema ati yeye ati light skin Filipino. Anyway. Hey guys, by the way tulienda show ya Scott Kasofi ama Piano Fest and it was great.
Bana ilibamba, ilibamba, si eti nini.
Bana wase waliturn up manze, shukran.
Wallahi si eti nini, shukran sana.
Kusupport Mnisa.
Shukran tu.
Bana Jos.
Bana jo.
Ilibamba kwetu si wote yani.
Eh, hadi kwa makatela kina Hot and Juicy
Ah.
Walitii.
Podcast. Eh bana manze, shukran bana for the host. Eh, na kila
Bana.
Walingam.
kitu bana jo, ilibidi sana.
Eh,
And we appreciate akina hadi Riot, akina V, akina Selector Mamu. Yeah.
bana, big up yourselves.
KG tulijibamba bana. Anyways, mkoaje lakini?
Mi niko fiti.
Bana, it's been a while.
Mko best.
Manzejo.
Mrima, welcome to H.A.O Podcast.
Uza. Asanti, shukran.
Humor, art and opinion.
Man.
Siuze sera zako.
Enyewe watazamaji, huyu ndo unasikia ule msanii mkubwa Kenya na abroad.
Let me unit guy.
Lazima utadeliver.
Lazima atadeliver. Let me unit guy. Hey, hey.
Leo lazima.
Ukisikia anaitwa MC Maish mwenyewe na yeye ndo wa kule Mlima Vibe.
Ehe. Mrima Vibe Podcast.
Show yenye hutisha Kenya na abroad.
In Kikuyu, Mugithi.
Mugithi mwenyewe.
Bana jo, by the way guys, mnaweza book hizi manini merchandise yake ya Mrima Vibe Podcast.
Uliona manze
Mkiwa mna turn up nayo huko Mugithi.
Mugithi.
Supporting huyu kijana asirudi.
Asirudi. Asirudi.
Asirudi.
Asirudi trenches.
Asirudi.
Asirudi Limuru. Unajua tuko na mlima hapa bana. Tumekwambia sitaki kukadisha na wewe. Hizo ndo mambo.
Hata ruti.
Wa.
Hata ruti.
Wa.
Hata ruti. Wata come through.
Yeah, bana usirudi nini, usirudi Limuru bana.
Wata come through, mi najua hivyo. Shukran manze juu hata kuwashikilia kule kwa mapiano.
Kama piano bana jo ilibamba.
Bana.
Niliona Scotty amechachisha hapo zetu zetu.
Eh.
Ulicheki?
Eh.
Lazima, lazima, lazima.
Wakiwa na nyoiks na ngumi.
Ukiweza jituma hivyo siku mbili zingine, Morio
Hivyo.
lazima tuchachishe.
Lakini at the end of the day like sasa nyinyi sasa mshatoka kwa hiyo level ya recording artist, so now you're performing artist.
Na sasa nafaa tuambie experience ilikuwa aje.
Tumekuwa performers tangu kitambo.
Eh, ni ile tu hamjai kuwa mkishori zote.
Live live, full live.
Eh. Anyway, so guys, niko na hii swali yenye nilikuwa nataka kuuliza.
Hello.
Do you think morals matter?
Morals.
Mm.
Sana.
Mm?
Sana.
Kumataje?
Moral.
Eh, kwa society ama kwa life yako?
Kwa society hata kwa life yako.
Mm.
Kumata.
Morals ni kama gani?
Morals ni kama zile vitu unaonaga si negative.
As in, yani the you sasa the personality yako like kulikuwa na huyu dem anaitwa Shakila, si unajua Shakila? Yeye ndo alikuwa anaambia madem like hizi mambo zenye wanafanya sijui mambo za kujiexpose nini nini.
Sha?
Shakila.
Shakila.
Shaki wa Kenya ama?
Mm.
Akaka nani?
Remote.
Imanzi juu.
Ah, si ametoka remote area.
Aha.
Eh, sasa yeye ndo alikuwa anaambia madem like saa hii unaweza ona ikikaa fun but in future itakuja tu kukuhunt wewe mwenyewe.
Later. Unajua saa kila kitu inakuwa tuseme na stage.
Mm.
So saa hizi tuseme molo zako za leo, unaweza think kenye unafanya leo itakuwa na itakucost kesho.
Itakuwa na impact kesho.
Unaona? But the moment unaenda ukigrow, Kama saizi tuseme uta group hivyo ukuwe mzazi. Ile time ushakuwa mzazi, sasa ndo utaanza kureflect. Unaona? Na sasa hizi moral ulikuwa nazo. Alafu kitu ingine saizi unaona kama ni kuexpose, kama kufanya kitu negative saizi iko uko kwa social media.
Social media.
Hii si kitu itaforget. So kuna time si unakaga hivi unaona vitu like 15 ago ama 7 years ago inakuletea kama ina pop up tu.
Memories.
So kuna time tu mkidi wako atakuwa anatembea tembea hivyo aone mom ama daddy memories, eh?
Ai bana.
So hapo ndo itaanza kuwa na sometimes tunasema sasa zile utaanza unajua life inaanza kureflect saa zile umeanza kulea. Unaona? Hapo ndo kila kitu huanzia, kila kitu hubadilika once. So hapo ndo sasa saa zile unataka wakidi wako wa perform, wakuwe wasi upright, na sasa moral zako ndizo zitakuwa zinawaguide. So the moment sasa ile tabia ulikuwa nayo itafika place mtoto hata anaweza kuambia, na daddy si hata ulikuwa unadu.
Yes, hata ulikuwa unafanya.
So utaweza aje kumwambia hiyo sipo?
By the way.
Unaona? Ati unakata leo, ati mkidi anakuja saa 8 kwako akiwa maji. Saa hiyo time na utamwambia hii sipo huku kwangu usikuje hivyo.
Na wewe umeishi hivyo.
Na wewe atakwambia si hata ulikuwa unaenda kwa babako ama kwa mamako ukiwa maji.
Bas, si ni kaa venye tunasikia msee akiambiwa like venye tunasumbua wazazi wako pia watoto wako watakusumbua the same.
Hivyo hivyo.
Hiyo ni mentality.
Si mentality Morio.
Si mambo na mentality, ni mambo na sikiza, ni mambo na inheritance, like vitu zenye obvious wewe unajua wewe ni reflection ya wazazi wako.
Hiyo ni mentality.
So like juu mtoi unajua like akigrow akuangi anajua kila kitu, akuangi anajua anything. Ile sasa anaanza ku the more anakuwa mtu mkubwa, the more anaanza ku nini tabia zenye anaona.
Kula.
Juu mtoi sasa kitu yake ni kuobserve, si mentality.
Nakwambia hiyo tu ni mentality. Sasa nikuulize aje? Kuna wazazi wengine kitambo watu walikuwa wanapiga sherehe. Wazazi wengi wamepiga sherehe. Sawa? Kitambo. Sawa? Saizi unataka kusema watoi wao hawawezi waheshimu ama wakiwaambia wasiwaingie kejani nini hawatawaheshimu juu walipiga sijui sherehe kitambo sijui nini.
Ndo hiyo nimekuambia na utasikia saa ukimwambia hivyo.
Hakuna nini ya
Wacha nikwambie Scott.
mzazi anarespektiwa with or without nini. Hakunanga ati kuna chance, kuna ati kale kagap kenye umepewa ati nafaa kuheshimu mzazi juu ya hii. Unafaa kuheshimu mzazi juu unafaa kuheshimu mzazi. Si juu ati ujikuje ujicreatie nini. Inaitwa aje? Ka yani ujicreatie rules zako ati nitaheshimu mzazi wangu juu ya hii ama hii.
Kwa kuna.
Juu kitu moja mi husema like saizi tukiweza sema mzazi anafaa kuheshimiwa. Heshima ya mzazi kutokana na venye amekulea kwanza.
Na yeye anaweza kuwa amefanya hizo mambo zote lakini amekulea na morals.
Okay, yes, atakulea na moral.
Na ndio nimekuuliza mbona hakulea na morals?
Ameinstill nini zako.
Unajua tena kuna vitu
Wewe unataka nikuulize aje? Hao wase wenye wote wako kwa limelight, sawa? Kuna wase wengine wameenda jela, kuna wase wengine wamefungwa, kuna wase wengine wamekuwa Kamiti sijui miaka ngapi, na watoi wao bado wanawaheshimu. Sawa? Unataka kusema watoi wao hawafai kuheshimu juu ulifanya vitu zenye ulidu, hiyo imati, lakini bado ulilea mtoi wako.
Lakini nao hao wase ukisikia wakisema wanasemaga aje?
Aje?
Ile cost ya kureflect.
Fanya kenye unataka kufanya kwa hii maisha bana.
Okay, tuseme basi. Yes, tunakubaliana naye.
Unajua Scott, wewe hujapata mtoto akakusumbua ukasikia kama unaweza jiua.
Hata kusumbua juu ati wewe ulisumbua, hiyo tu ni mentality tu yani.
Unajua kuna venye unaweza pata mtoto akose kukuheshimu hata umfanyie nini.
Okay.
Wewe mbona unasikia kuna watu wanapeleka huko nini?
Sikiza. Unajiongelelea barada. Nini unaongea ni kama uko na nini?
Okay, tuargue na hii point ya like okay, tuseme like unaweza jiinvolve na vitu zingine zenye obvious zitafanya sasa usikuwe present parent. So kuinstill hizo morals kwa huyu mtoi hauko present. Unaona? Sasa hiyo ndo tunajaribu kusema like kuna vitu zingine zenye unaweza fanya hadi zifanye like hata kuna vitu tu unaweza fanya like hata wewe unasikia aibu tu kwenda kuongelesha mtoi wako. Juu tuseme sikiza, Sikiza, kuna sasa tuseme sasa like vitu zako zimeleak, alafu sasa mtoi wako akuwe mkubwa.
Unasikia aibu aje? Juu ya nini?
Unawezaje enda kumwambia kitu kaa hiyo na ashaona hadi picha zako?
Vitu hata kuleak ni mbaya kuliko msee kwenda kuua msee mwingine.
So long as ijajulikana social media ni ngumu bado. Like nakwambia kitu yenye imekaa public, venye nani
Na ndio tunasema
Nimekuuliza, unajua nyinyi mmecenter hii kitu juu hiyo ni kitu yenye hamuagree nayo.
amekwambia mambo ya
Nyi mmeicenter kwa vitu zako kuleak. Nyi nawaambia muangalie vitu zingine zenye ziko kubwa. Msee mwenye ameua msee, sawa? Msee mwenye amespend time jela, sawa? Koti yake yote iko kwa nini? Amekuja ameachiliwa. Unataka kusema mtoi wake hata kuja kumheshimu hata siku hadi moja?
ndio hiyo nimekuambia, kama saizi tuseme saizi mzai, tuseme kama mzai, juu jela sana sana inakuwaga ya wanaume. Ama wewe saizi uende behind the bars wakutume huko, ukae huko, mkidi wako agrow. Then wewe unatoka huko saa zile mkidi wako amekuwa mkubwa. Unafikiria kuna shit unaweza mwambia?
Atakuheshimu bado.
Wewe tembeza sasa.
Hiyo ndio ukweli tu ya.
Juu sasa umeanza kuongea
Okay,
Hizo wewe unaongea na emotions, unaongea ile design ya siwezi unaongea kutoka part yako, mzazi wangu akiweza fanya hivi siwezi muheshimu.
si emotions, si emotions. Si hivyo.
Ndio nakwambia aje.
Sasa wewe ni failure. Sasa kama failure utaheshimiwa aje?
Ndio nakwambia aje.
Ukiwa failure utaheshimiwa aje Morio?
Okay, zi.
Acha tu nisiongee, hata kuongea lakini
Okay, kuna sikiza.
tunaweza baniwa.
Okay.
Spit out the beans.
Kuna hii part ya like venye tu Scott anasema mambo ya kurespect mzazi. Yes, utamrespect, lakini sasa ndo tunasema kumrespect utamrespect juu ako hapo.
Unconditionally. Unconditionally.
Hatukatai. Kumrespect utamrespect juu at first vitu zenye ziko ni uko under roof yake. Unaona? So long as place yenye uko surrounded na yeye, lazima sasa utashow morals zako.
Nyi nawaambia aje, nyi mnabonga out of kitu yenye nyi hamuagree nayo.
Lakini the moment umetoka ukaenda place ingine different,
So mnaiona kutoka kwa hiyo perspective. Sasa hizi nyi mkiongea ni nyinyi mnaongea. Mimi siwezi heshimu mzazi kitu kama
Nikuulize Scotty.
utamheshimu ndo nasema.
hii ikiweza happen.
Respect kunayo.
Utamjudge kutoka kwa hii kitu ikihappen. Wewe uangalie hizo siku zote zenye hizo vitu zenye zote zimehappen, bado alikuwa anakuprovidea, bado alikuwa anaenda anatafuta, bado alikuwa anafanya nini, lakini wewe umeicenter kwa kitu yenye wewe uagree nayo.
Nikuulize kama saa hizi, nikuulize saa hizi wazazi wakiweza achana, eh? Saa hizi tuseme wazazi waachane, maisha ya watoto huenda aje?
Aje?
Watoto wao.
Si huenda fiti. Inalingana bado, inalingana na ile background yenye imekuwa. Sawa. Background ikikuwa fiti, hizi vitu zote kwanza kuna siku yenye tulisemanga morals zianzia mtaani. Sawa. Ndio maana utaona msee amepelekwa kidato. Kila msee amefunzwa morals kijani, zikuwe fiti ama zikuwe mbaya. Ndio maana ukienda kidato ukifanya kitu ngori, nani atapigiwa? Mzazi. Si ati mzazi ako hapo, lakini mzazi ndiye atapigiwa home. Juu kama uliambiwa home hufai kufanya hii kitu, obviously umeambiwa hufai kufanya hii kitu. Ndio maana utaona mkidi mwingine ataenda kidato, aone wase wengine wanafanya vitu ngori, na yeye asimame na stand yake aseme hii kitu ni ngori, sitaidu, na akae miaka 4 bila kuidu. Sawa? Juu zile core values zenye amewekwa ni more strong kuliko hii kitu yenye inafaa kufanyiwa hapa. Unaona?
Tukiongea na hii mambo ya like sasa hiyo yenye okay, mi niko more about drugs. Tuseme like sasa drugs, hakuna mzazi anaweza taka mtoi wake akuwe involved na drugs, si ndio?
Hata kuna mzazi anafunzaga mtoto drugs.
Si ndio hiyo? So kuna hiyo point ya hakuna mzazi anaweza taka mtoi wake akuwe involved na mambo ya drugs. Lakini sasa watoto wenyewe ndio hiyo hujificha. Anajificha ndio wafanye hizi vitu, unaona? Ndio maana nakwambia hizi vitu morals na nini unazipracticingi juu uko hapo kwa mzazi. The moment umetoka ukaenda nje, hapo sasa place unajikalisha, sasa hapo ndo sasa vitu zako zi uchange.
Ufunzangwi morals. Ufunzangwi morals ndo uweze kukaa hapo kijani. Unafunzangwa morals ndo uweze kupambana na huko nje venye kuko.
Bas, siko hivyo.
Hivyo.
Alafu sasa ukitoka sasa kwa under your parents nini roof ama nini nini. Sasa hapo si uenda sasa si ni will yako.
Unafaa kutumia hizi vitu zenye umefunzwa hapa.
Si kila msee hutumia, si kila msee hutumia.
Na hizo ndo tunakuambia, cheki.
Nasema si kila mtu hutumia, lakini hizo ndizo unafaa kutumia.
Cheki.
Ni choice yako kutumia ama kukosa kuzitumia.
Unaona?
Cheki, Scott, na hiyo ndo tunakuambia, hiyo ndo tuko tunasema, hiyo kenye umefunzwa pale, utoke nayo mtaani, iweze kukusurvive ama uweze kusurvive. Hiyo ndo unafaa upitishie mpaka kwa wakidi wako. Na ndo tulikuwa tunauliza kenye unaweza fanya leo. Unaona? Kenye unafanya leo itakuwa na impact kwa mtoto wako kesho. Saizi tuseme tu hizi vitu zako tu zilink tu, zichip tu in. Then 7 years later ukiwa tu mdadi, unacheza cheza hapo na mtoto anapata na simu. Then unasikia 7 years ago vitu zinaanza kuchepuka.
Unajua nyi bado mnaongelelea tu the same two thing yenye hamuagree nayo. Hiyo tu ndio kitu yenye nyinyi mnaongea.
Si ati tuna tu agree nao, ni mambo na like si ati hatu agree nao, ni mambo na like hey, sasa unaifanya sasa inakaa si ni wabaya.
Unaona? Nyinyi mnakuanga judgmental sana. Si ufala. Si ufala. Mko judgmental sana na vitu zingine na bado ni life.
Si judgmental. Like lazima uangalie future ya wakidi wako. Like saizi, ujue saizi tomorrow future yako ni wakidi wako. Unaona? So kenye unafaa ufanye leo, unafaa ufanye ukijuaga na kesho mimi nitakuwa na wakidi, nitakuwa mzai.
Nakwambia nini, respect inakuanga unconditional. Haimatter ati ulifanya nini ukiwa myoung, haimatter sijui ulifanya nini. Borake unafanya kila kitu kenye unafaa kufanya as a parent.
Nikuulize saizi ujue nikuulize, wacha sasa tuondoke huko.
Hizo ndio zina matter.
Tuongee mimi na wewe. Saizi ujue nimeua msee. Venye ulikuwa unanipea heshima na venye ulikuwa unaniona ndivyo utaniona the same.
Si maybe ilikuwa self defense.
Lakini at the end of the day bado hata ikiwa self defense,
Si ni ukweli?
But at the end of the day, at the end of the day, behind your
hata ikiwa self defense, hata ikiwa self defense,
Kama
mind, utakuwa ukijua tu huyu msee.
mimi nilikuwa morio wako kabisa, tunafaa kusimama tujue umefanya hivi ni sawa, bado we ni morio wangu, sawa. Kutoka hapo tujue rada ni gani, sawa. Obviously lazima kukuwe na consequences, sawa. Tutakuwa hapo hadi sentencing yako ukienda nini ama nini.
ndo to make sure urudi tena.
Kama yenyewe mi nilikuwa morio wako, unang'am, haimatter kenye utadu, sawa, hata kama si agree nayo, sitakusaidia kuhepa sijui nini, saa zingine maybe inaweza.
Akienda. Unaona?
Lakini sikia, sikia, acha nikuambie kitu moja.
Juu hiyo kitu ishakupiga huyu msee si the same. Si yule morio nilikuwa najua.
Kama we ni morio wangu, inakuanga kama mtu ni rafiki yako ama hata family, kama enyewe wanasema wao ni nini, inafaa kuwa kwa the good and the bad, sawa. Hii kitu imekuja ika happen, nishaangusha msee, lakini wase wenye tulikuwa tunapiga nao sherehe, watu wenye tulikuwa tunapiga na wao nini, wote wamenitoka. Hakuna mse mwenye anataka stori zangu. Na hizi vitu zenye zote tumekuwa tukidu, nyi sijai waangusha, unaona?
Hata kuna hii historia nani yenye hatutaki kumtaja, like si uliona pia yeye hivyo ndo mabeshte wake walimtoka.
Nani huyo?
Ule mwenye alikuwa polisi fulani hapo hivyo. Na sijui host fulani wa TV ni nini.
Oh, nani Joy.
Si pia yake ili happeningi the nini? Na unaanza ku name names hapa.
Si ni Joy, kwani ni nani?
Ni kitu iko kwa limelight.
Kwani
Kitu iko kwa limelight huwezi ficha.
Sinaona kombe.
bana.
But kenye mi nasemaga kuna kitu unaweza fanya.
Hakuna.
Watu wako, wacha nikuambie Scotty. Unajua sasa kitu hutaki kusikia, ile siku tu utaface reality. Hapo ndo utajua sasa.
Hakuna reality. Reality ya mtu judgmental na msisi judgmental ni two different things.
Wacha nikuambie, hapo ndo utajua.
Sasa wewe unaona sasa hata tukibonga, wewe unaiangalia from a point of judgment.
Hapo ndo utajua.
Mimi mse mwenye ameangusha, ameangusha mse siwezi ongea na yeye. Sawa?
Lakini unasahau if ni wewe alikuwa na
Si
Lakini hebu
protect.
kuongea na yeye, but huwezi kuwa associated na yeye.
nikuulize aje. Unajua hizi vitu zote tunasikia kwanza.
Unaweza enda chini na yeye.
Hizi vitu zote ziko associated na unaiangalia from huu ni beshte yangu, hakuna ties ziko. Sasa tuseme ni mtu wa familia yenu.
Wacha nikuambie, the biggest mistake we make ni ku think people care. People don't care, Scotty.
We ni wewe ujali.
Mi nakuambia Scotty, life.
Ni life.
Watu wajali.
Ni life.
Unaona?
Unajua watu hunishangaza, watu hunishangaza sana.
Na kuna siku utakaa hivi ufikirie.
Unajua most of the time mnasemanga hivyo.
Watu wenyewe hawajali, wase wako shughuli zao. Sawa, lakini ukitaka nini, hakuna mse mwenye anakuanga island. Kuna ile circle lenye mse ukuwa nayo. Sawa? Kila mse, hata kama ni family, hata kama ni mtu mmoja, hata kama hata ni wewe bado. Lakini kuna wase wenye muokoleana na wao. Sawa? Kuna hao ama maybe hakuna, hata coworkers ama hata nito nini? Watu tu yani, unaona? Ni kama mse mwenye anakujanga anasema, mi nilijilea. Ulijilea aje na ulikuwa unatoka hapo unaenda kejani kwenu, unakula, unaamka, unaenda unanunuliwa breakfast na mokoro, unafanya nini, unaenda shule, unalipiwa school fees, lakini unakuja unasema, mi ndo nilijilea. Ulijilea wapi boys?
Sasa ndo
Unaona? Hii unachukua credit nini ya watu wengine wote,
Yenye haifai.
credit.
unachukua hiyo credit yote kwako juu ulifanya vitu zingine maybe mtu hii hafai kuwa na do. Unaona? Ni
But as
Okay.
makosa ya wangu.
far as alifanya kitu ingine yenye mtu hii adui hafai kufanya, si hiyo ni anafaa kupata hiyo credo.
Bas, so tukiwa kwa hiyo point, like we huoni like sema like okay, mzazi wako anaweza kuambia like akuweke kwa the same same position, akwambia like sasa kuna vitu zenye yes unafaa kuanza sasa kujinunulia, kwanza mambo na nini nini. We huoni at some point zinasaidianga juu hii transition yenye sasa we ukifika hiyo age, hii kitu haitaikuwa ngumu kwako juu ni kitu ulianza kupractice.
Amekupush.
Point yenye bado ulikuwa unasema kwa hii podcast yako, ulikuwa unasema mambo ya like, mtoi wako akifika miaka 10 utamfunza mambo ya kuinvest na nini na nini na nini, si unaona?
Invest.
Mbona unamfunza kuinvest? Ndo hata akiwahi kuwa mkubwa, time atatoka kwa mikono yako atakuwa na hii knowledge ya kutransition kutoka sasa kwa hii na hii na hii na hii, atajua hadi mambo na deals na nini. So we huoni hii point ya like yes, mzazi hatusemi ati amekuachilia, lakini sasa amekufunza hiyo adulting ukiwa young, at a young age. Unaona ile point yenye God forbidding akiweza pass, bado wewe utasurvive tu kwa kawaida.
Vile inafaa.
Unaona? So yes, hiyo point yako like hiyo mambo ya credit na nini nini, wasee wengi uchukue hiyo credit for themselves, anasahau like msee ndo ufike kwenye huko, huwezi fika ukiwa peke yako, si ndio hiyo?
Juu yeye aliona ikiwa kama trauma yani kwake. Alichukua na negative, unaona? Sasa yeye akigrow, anagrow akisemaga mi nilipushiwa venye sikufaa, unaona?
Exactly.
But at the end of the day tukiangalia hata wasi unasikia wakisema hivyo, most ni successful. Kwa sababu gani? Walianza kupushiwa kutoka wakiwa young.
Bas. Yeah.
Na saizi hata ukitaka saa zile ndo nasemaga hata kuwa successful hapa nje inaanzaga pale mtaani. Pale kwa makeja.
Exactly.
Unaona? Juu hapo ndo the more unaanza kupushiwa ukiwa pale mdogo, ukigrow hata kutransit hapa nje itakuwa easy.
Yeah, obvious.
Unaona?
Kumaneuver hizi streets nini nini.
But at the end of the day lazima ukae ukiwa tu msee fiti. Unaona? Na hiyo kitu ingine ndo nasema saizi msee anaweza kubali kwenda nawe chini ni 0.002%.
Huendi na msee chini.
Ah, si hivyo like
Nasema unajua kuna msee anaweza kubali saa zile unaenda chini. Wase huenda chini. Hizi si wase huanguka. Hata kibiashara, hata kikaria, wase hurudi chini.
obvious, yeah. Yeah.
Lakini nakwambia kuna jamaa fulani niliona akifanya documentary fulani ya The Journey to the Matrix. Sijui kama umeiwatch huyo jamaa, huyo msee.
Bado.
Alikuwa anasema ni msee alikuwa na vitu zake. Unaona? Alikuwa na familia nini nini nini, wakakuja wakaachana, sijui mkidi akakufa, unaona? Akarudi zero. Msee amesoma. So kurudi zero amerudi ocha. Kutoka ocha sasa ndo anarudi tena mtaani. Unaona? Msee alikuwa na maofisi, alikuwa anabebwa na magari kubwa kubwa. Sasa akirudi, amerudi kwa nyumba vacant. Kenye ameweka chini tu ni mattress. Jana yake anaanzia wapi? Hapo.
Yeah,
Mabeste nini nini wamemtoka wote. So huyo Morio anaanza safari nyingine mpya akiwa kivyake. Unaona? Na hiyo ndo nasema like most ukiangalia kwa hii life, kama si wewe ujipush, si watu wengi watakupush. Unaona?
Si ndio like bado play ina play part bado ya expectations. Sikuwa na expectations za ati yenyewe mimi nikianguka pia nyinyi mnaweza simama na
Na hiyo ndo Scott yako nayo hapa.
Mi sinanga
mimi.
Wewe una expect ati ukienda chini tunaenda na wewe.
expectations na mtu. Mi na expect kucrossiwa na kila mtu.
Na.
Unaona, hivyo ndo nabebanga maisha yangu. Leo najua mtu anaweza amka na ni cross. Kesho the same.
Hakuna mse mwenye najua ati nasemanga hizi ni cross. Hiyo ni kitu yenye najua. Lakini sasa acha nikuulize specifically wewe. Sawa? Wewe umeongelelea, unajua saa zingine tunasemanga, oh, watu wameenda sijui mabeshte wamemtoka. Wewe mwenyewe umesema unaweza toka mse mwenye
Mmeangushana.
amefanya nini? Akifanya kitu yenye si right na wewe, maybe ameenda chini ama nini, pia utamtoka. Kweli uongo?
Mi nitakutoka. Unajua hakuna haja ni unaona?
Sasa hufai kuwa unaongelelea mambo ya mabeshte, sijui fake friends, sijui nini.
Juu wacha nikwambia, unajua kuna mimi sikatai.
Wewe ni mmoja wao.
Juu mimi wacha niseme, wacha nikwambie
Wewe ni mmoja wao.
Mlima kwanza alisema
kuna
Sasa
hawezi simama na mtu ana nini ana leak vitu zake. Wewe ulisema
sasa unalika aje tena nisimame na wewe?
kuwa ile change yenye unataka kuona kwa dunia.
Mi kitu usema ndio hiyo nimekuambia, kila mtu anafaa kuwa na moral value yake.
Unashika.
Unaona? Siko hapa ni kuweke moral value. Unaona? Saizi kuna shit unaweza fanya, nione hii yenyewe, hii inaweza. Unajua sasa saizi tuseme umeenda kupiga pale shughuli, huna kitu, uone tu shughuli imejipa pale mwecheche. Unaona? Uone hii inaweza pita na hii kitu hapa na inisaidie. Tuseme una mic na unajua hii mic nikifika unaweka ngoma, nikupate umeshikwa juu ya mic. Hiyo nitasimama na wewe. Unaona? Nitasema Morio at least ni mnisa anatafuta kitu ya kufanya nini?
Eh.
Ya kutoka block. Unaona? Lakini si ati uende pale tena uanze kufanya vitu unnecessary. Juu huna moral value. Huwezi enda hapo uanze kuangusha wasee alafu sasa utake kusemekana ati tuko na beast. Lazima ukuwe tu na nini yako, nidhamu yako.
Unajua hizo vitu zote zenye unasema ndio msee akuje akuwe morio wako, kuna ile kitu yenye imewa attract pamoja, sawa?
Eh. Yeah, iko ni relationship.
Si mambo na kuna kitu yenye imewaleta kimoja. Kwanza mkiwa machali, kuna kitu yenye imewaleta pamoja.
Relationship tena.
Na hizo siku zote umekuwa ukiona huu msee ni msee wa aina gani, sawa?
Exactly.
Huwezi amka tu siku moja ati uone huu msee sijui anakuanga, ni kitu yenye imekuanga tangu kitambo, sawa?
You choose.
Unagojea siku yenye huu msee ana sleep ndio sasa unajiondoa.
Unajiondoa.
Hiyo nayo ndo nasemaga, hiyo ndo udu wasi wengi hufanya hapa.
Unaona?
Nasemaga wewe
Si wase ni wewe.
mimi na mimi huwezi nipata na msitu ovyo ovyo. Mimi sako yangu ni kidogo sana mimi.
Unasema una deal na watu wanaiba mic.
Mimi nadiligi na watu genuine. Yeah?
Watu
Genuine.
Watu genuine, mtu straightforward.
genuine.
Unaona? Mimi sita pick tu wase.
Hiyo ni uongo. Umetoka kusema hapa morio wako saizi akislip tu kidogo afanye kitu yenye haiko nini na wewe, yeye ashaziad.
We kwani imekuhit juu yeye ni best yake?
Usha Mimi hata sijali, mimi unajua mimi sijalingi. Mi
Unajua mimi nasemaga tu
expectations zangu zinakuanga rock bottom.
like mi nasemaga like kabla ufike ufanye kitu unnecessary na mimi ni morio wako. Lazima kwanza uniulimbie, na morio mimi niko kwa hii ngori fulani. Unaona? Unaweza come through. Unaona? Kabla sasa mimi nisikiage Scotty amefanya ngori na huko na anasemaga mimi ni morio wake. Then
Ona ni kitu ungemsaidia.
Sasa nikuje nikuombe permission.
si permission.
Kwani una chizi
Kwani wase usaidiana
Ah,
Sikia
kiaje?
ah, okay. Zi. Okay.
Ama si make sense?
Sasa ati kuna deal hapa, kuna deal nimeona hii deal yenyewe inanipea maganji.
Ah, ah. Mhm.
Niko na nini ya kumake hii deal hapo hapo.
Ukaekelea mita hapo, ehe.
Sawa? Niko nayo na hii kitu nimeona inaweza jipa. Sawa? Haya, nafaa kuchukua simu. Kwanza speed dial. Nafaa kuwa na namba ya sasa unafaa kuwa na namba ya huu ati offhead.
Ya mlima.
Sasa ati niko na namba yako, nikupigie tenje. Rada, kuna deal iko hapa, niichukue ama nikose kuchukua?
Okay, sikiza, sikiza, sikiza. Sikiza. Ah, ah, hebu tulia, hebu tulia.
Si deal kama hizo nasema tunaongelea story kama ya nguri.
Zi, zi, zi.
Nguri ikikupata.
Sikiza, sikiza.
Juu saizi hata ukipiga deal
Kwani msee anataka kuchukua ngori?
Hebu sikiza.
ndio hiyo nimekwambia
Kwani unaweza enda ukichagua ngori, acha niingie kwa hii ngori.
sasa kama saizi unapatana na deal unapewa mita uende uchukue kichwa ya producer. Producer wetu pale.
Si kama iko na do.
Uone ati kichwa yake inakupea mita, then alafu sasa producer kichwa
Kwanza hii ni kubwa hii inaweza toka mita.
sasa upate kichwa yake inatoka mita, then tu uko hapo msee unasema hii shughuli lazima niingie ingie.
Na si junior. Anakuuliza nini hawa? Okay, zi,
Kuna
Then ukipatwa na ngori ndo unaniambia mlima mimi nilipatwa na shughuli nilienda kuiendea kichwa ya producer.
zi, niko na great example. Sikiza. Niko na great example hapa. Like Nilikuwa naona podcast ya Octopizzo akisema mambo ya kusign ma contract na nini nini, si unaona? Anasema wasanii wengi wanakuwa lured to kusign hizi ma contract, design yenyewe hawasomi hizi rules. Alafu hiyo kitu inakuja na kushikilia design yenyewe huwezi jitoa. Si unaona hadi Obinna alikuwa anasema ati alikuwa amesign sijui his soul to the devil, kitu kaa hiyo. Ni juu alisigningi sijui contract fulani hapo hivyo. Yenye sasa zilikuwa zinafanya lazima sasa kani podcast umetuambia utakuwa unatupea per week sijui ngapi, lazima utupee.
Lazima.
Come rain come sunshine, lazima utupe, unaona? Sasa ndio hiyo yenyewe Scott kwa hiyo point ya mi ni lawyer ama mi niko na knowledge ya hii kitu yenye unaenda kusign. Unaona? Hapo inabidi unipigie. Juu ukisign hiyo kitu, alafu sasa hiyo kitu ikushike. My guy, utaanza kunipigia hapo uniambie sijui nilifanya nini.
Exactly, lakini Maish ni lawyer.
Na ni kitu ningekusaidia. Ni kitu ningekusaidia.
Unaona umesema vizuri sana.
Unasikia huyu msee venye anani underrate?
Si ndio nakwambia?
Nafaa kupigia lawyer.
Unasikia huyu msee venye anani
Si lawyer, si lawyer,
Sawa?
underrate?
si lawyer, si lawyer.
Nafaa kupigia lawyer nimuulize hii kitu unaiona aje?
Si lawyer.
Kama kuna documents nimtumie nimwambie aje rada hii kitu yangu inaenda aje?
Lakini Scott unani underrate mbaya. Unasikia huyu mzee? Eh? Tuongee tu, sikia Scott, yani Scott saizi mimi hata ukienda chini utaenda peke yako.
Maish tukita
Hiyo kwani underrate?
si sawa, nimeiweka hivyo, nimeiweka
Hiyo kwani underrate?
Ndio tunakwambia like at the end of the day ni
hivyo.
Yeah.
poa like ni
Ama unataka nikutumie contra? Wewe labda tukipatana na manzi alafu nataka kujua kama ni mgenuine, sasa nikutumie, sasa nikuulize.
Kuna vitu si hivyo, kuna vitu unaonaga zinakuwa like inaweza come through, unaona?
Mlisema ukichagua friend, unachagua friend mwenye unajua huu kuna area yenye atakusaidia.
Una open up. Kama ni ngori tunaingia sisi wote. Hiyo ndo friendship.
Si ati niwekelee deal ya 1M alafu zikipotea unataka mimi nikusaidie kulipa hiyo deni.
Ingine unataka kuleta hapa, wewe hata ndo fake zaidi. Unaona? Jua unataka hata utoke block uniache. Wewe unaendea tu kichwa ya producer uniache tu.
Bas.
Then saa zile ngori imekupata ndo unataka nini?
Kwani mimi nafikiria kukuhusu? Kwani unafikiria nikiamka na
Okay, na mbona basi ukipata shida, mbona basi ukipata shida mimi ndo the first one to
Na sasa mbona useme mimi ni Morio?
wewe unafikirianga watu wangapi ukiamka?
dial. Nani? Si mambo na ukiamka, ni mambo na
Sisi mimi na kuna wenye nafikiriaga.
Sasa mimi napiga deal hivi nikifikiria maisha. Kwani uko na wazimu wewe?
Mimi kwanza napigaga deal nikifikiria venye Scott ataingia through.
Ah, kuna hiyo ni uongo bana.
Ata come through.
Acheni mambo.
Unajua kama wewe sasa, kama saizi mimi nikitafuta deal, sikia, sikia.
Tumesema tukue realistic, tukue tu realistic tu
so kumbe hii
Kama saizi tuseme saa kama saizi.
yani. Nikifanya deal yenye inahusiana na nyinyi, sawa? Hapo at least maybe itakuwa hapa Maish Rada Joseph Form. Lakini sasa kama iwahusu nawafikiria kwa nini?
Na mimi ndo nakwambia wewe si friend. Unaona? Juu kama saizi, acha nikwambia.
Wewe si wewe ndio umesema huwezi okolea mtu wako beshte yako akienda chini. Wewe sasa si wewe sio rafiki.
Inalingana ndo juu wako ni consult. Mimi nimesema siwezi muokolea kama huku uniambia, unaona?
Wacha
kani ignorance.
Unasema
Unasikia tu ukiwa tu uko nje ati umepatikana na shit fulani, ukienda na huko hata sikujua, hata sina habari.
Unabonga hii kitu.
Sasa nitaenda chini aje na sina habari?
Unasema hii kitu negatively, sawa?
Si negatively.
Na hii kitu ikiweza jipa. Sawa?
Hautaniambia.
Ikiweza jipa.
Hautaniambia. Juu kama umeenda kuifanya bila mimi, huwezi niambia.
Kama huku niambia ukiifanya, that means hata ikiingiana bado huwezi ni.
Nakuambia kama nani?
Na ndo nakwambia ukipata na shit, wewe wacha kuniambia hiyo shit. Unaona?
Bas, inafaa ikuwe hivyo tu.
Si ni sawa?
Ni tit for
Hivyo ndivyo
Sasa
tat.
inafaa.
wewe ati nikwambie, nakuambia kama nani?
Ni tit for tat.
Kama ukipata una ngori utaniambia, hata kabla ufanye uniambie.
Uko na wazimu wewe.
Lakini kama ngori ikikupata utakuwa peke yako Morio, mi hata usini involve.
Sita kuinvolve.
Unaona? Hata ukimake it usini involve.
Wewe si utaona tu.
Mi nitakam tu na manjia zangu tu. Hata mi nitakam tu na shughuli zangu.
Wewe ona tu kwa social media.
Wacha tu nikuonagia tu huko tu ukishajipa.
Wewe nyi expectations zenu ni nyi ziko juu huku huku zinachezea na Angel Gabriel huku juu.
Usikuwe hivyo.
Sawa, sikia.
Usikuwe hivyo, utakuwa traumatized bure.
Hapana, si hivyo. Nyi expectations zenu ati muri wako akimake it, ati anakuambia, anakuuliza.
Unaona? Mi ni kusema kama ni Morio, siku make it, siku make it. Mi nasema kama ni shit na kupata. Kabla ikupate, wacha nijue Scott anaweza jipata kwa ngori fulani. Hiyo ndo Umorio.
Yaani, sikiza,
Kwani Umorio ni nini?
Mi kweli nakuomba permission.
sikiza.
Umorio ni nini?
Nani Scotty? Scotty.
Huko uko na wazimu wewe.
Two heads are better
Umorio ni
Naona
than one.
nini?
hapa leo nimekaa na machizi. Chizi podcast.
Umorio ni nini? Umorio ni nini?
At the end of the day, at the end of the day, si ndio hiyo, tuko hapa tuokoleane.
Kwani Umorio ni nini? Kwanza tuanzie hapo. Umorio ni nini? Morio wako ni mgani?
Acheni niwaambie.
Umorio ni nini? Wewe tuambie.
Umorio ni regardless ya situation, kuna msemo nyako hapo, sawa? Utakuwa hiyo friendship itaonekana saa zile Ngori imekuja. Si saa zile vitu ziko positive, sawa?
Na ndo nimekwambia before gori ikuje, si kuna ile positivity.
Sikia, acha nikwambie, acha nikwambie. Acha nikwambie saa hizi. Ukitoka hapa uende area fulani, upate biz, upate deal, sawa? Ukiingia kwa hiyo deal, kuna kitu yenye unataka kupata kutoka hapo. Na obviously hiyo kitu ni positive. Hakuna msee mwenye anaingianga kwa deal ati ndio ati iende ifail. Hata mtu akiangusha msee for nini, anamwangushanga, ameambiwa angushe msee, anataka kumwangusha juu kuna promise amepewa, ameambiwa atalipwa do. Unashika? Si ati sikia kwanza, sikia, acha kwanza nimalize.
Na mimi ndo nakwambia maliza chizi.
Fake friends. Acha niwaambie, sawa? Hii kitu kila msee akiingia place anaingia ndio kuna gain yenye anataka, na obviously you kuwa positive, sawa? Anataka do, maybe anataka opportunity, kuna opportunity yenye imefanya nini. So what in the back of your mind, ukisikia morio wako amebambwa, unafaa kuwa unajua aje kitu yenye alikuwa na do, alikuwa anataka kufanya nini? Kuwai maganji ama nini?
Na sina concept ya hiyo.
Sawa?
Sina concept yenyewe ati naelewa kenye anafanya.
Eh? So nini zenu, friendship zenu ziko inaitwa aje? Ziko limited, ziko centered kwa vitu positive pekee.
Centered.
Ah, si positive.
Yaani tukiwa fiti hapo ninyi mtakuwa sasa mamorio hiyo time.
Wacha sasa mimi nikwambie we.
Lakini mambo ikienda ngori,
Wacha sasa nikwambie. Mimi kwangu umorio. Sasa wewe nimesikia yako. Umorio ni ule msee.
mi yangu ni regardless.
Sikiza. Wacha sasa, haina noma.
Ina depend na place yenye nimeweka msee.
Haina noma. Mimi ni Morio ni ule msee atanikam aniambie, "Morio, mi naenda hivi na hivi, ikijipa mi nitakuwa hivyo.
Huwezi jua situation ya kila mtu my guy.
Isipojipa mi, si ni Morio wako.
Huwezi.
Morio wako ni ule msee utakaa tu hivi mwambie, na mimi Morio mi naenda tu niko tu na mashughuli fulani,
Nikuulize saa hizi unaongeanga na watu
Scotty, Scotty, Scotty.
niko na
wangapi kwa
Scotty.
mavitu.
acha
Si
Scotty, hebu sikiza.
nikuulize, mnaongeanga na watu wangapi kila siku?
wengi. Mi naongeaga na wachache.
Wenye ni mamorio wako, achana na wenye wako hapa. Sawa?
Mamorio wangu
Day ones wenye mmekuwa na wao mtaani na nini na nini na nini. Mnaongeanga na wao mara ngapi?
mi ni daily.
Daily. Uko idle sana. Unafaa kutafuta kazi.
Mi tunaongea na wao daily.
Uko idle, wao wako idle ama maybe wako unemployed.
Haina shida. Haina shida.
Ati Murima got dismantled on HAO podcast.
But mi nakwambia lazima tujuliane hali.
Aje mko idle tu sana.
Huyo ndo Morio.
Ni kazi hamna.
Unaongeanga na watu nini?
Ndo uniingililie.
Nakuuliza tu nini?
Morio.
Unaongeanga
Obvious si kila saa.
Morio wako.
Si kila saa obvious.
Si kila saa, like, but at the end of the day lazima aniambie yeye ako poa ama mi ni Morio.
akuambie kama nani? We ni
Kwani kazi ya Morio ni
Kwani ni relationship?
Ogui.
eh?
Kwani mna date?
Si story na kudate.
Zi unajua like hii ya kudate ndo lazima sasa mkae mkiangalia angalia nanga. But sasa hii ya kubest nao ni kila saa na. Not unless ni verse, not unless ni verse unanitumia daily.
Si kila saa, nimesema daily. Si story,
Verse ya nini?
Si Bible verse.
si ati story ya
Ti Bible
Encouragement.
Bible tena.
verse. Bible verse nini?
Bible tena inakujia wapi hapo?
Nakwambia kwani mko na marafiki wenye wako idle aje nyinyi?
Zi inasema not unless, not unless sasa.
Ni shughuli.
Una hadi time ya God.
Mi ni shughuli.
So uende ujisomee Bible. Kwani huwezi jisomea? Kwani lazima mtu mwingine akutumie uende usome?
Si kuna fellowship.
Morio wako anakutumia Bible verse.
Fellowship gani?
Wewe hata nyinyi ndo mko idle zaidi.
Huku nje mko idle guy.
Anakaa chini hivi anachambua Bible akutumie. Bible verse kila siku.
Yaani ni neno mnakataa.
Sikukataa neno, nikuuliza tu Morio.
Wa.
Wako ni Morio ni ule msee mnapiga shughuli naye, unaona?
Kwani?
Kuna zile shughuli. Usiwahi kukaa kama Scott anataka kupiga shughuli kivyake.
Alafu zikiumana.
Alafu tena kesho, alafu kesho akwambie wewe ndo Morio.
Lakini Scotty, sikiza Scotty.
Morio ni ule msee unamuinvolve mpaka kwa mabiz. Unaona?
Ikijipa kukiwa na opportunity, sikia.
Unaona kama mimi saizi wacha nikwambie, mimi saizi shughuli zingine hupiga na Morio wangu.
Sikia, nakwambia aje, kama shughuli
Unaona? Kama ni biashara naona sita handle na namuingisha ndani kwa deal.
kama kuna opportunity ya yenye unaweza createa best yako kwa hiyo opportunity, obviously uta reach out. Mimi nita reach out nikwambie, kuna hii na hii na hii na hii na hii. Unaona? Sawa? Lakini kama hiyo kitu haikuhusu yenyewe yani.
Unaona wewe ndo unakata, na ndo nimeona kama saizi Gaucho amekuwa Morio wa governor. Saizi yako Ako kwa board msee, yeye ndo anaserve kule Mama Lucy board.
Unajua kuna hii dunia, hii dunia, nyamaza we mrima.
Msee, nakwambia wewe ndo unalimitigi wasee. Hakuna place huwezi fix mtu. Watu shiko na feelings.
Nikwambie, acha nikwambie. Unaona msee kama Gaucho.
Emotion.
Acha nikwambie, unaona msee kama Gaucho, sawa?
Eh.
Tukiangalia hii kitu positively, kuna negative effects, tukiangalia hii kitu positively in terms of life na nini. Gaucho alijiplace, alijialign with the right people and alijieka in the right place ya kupata opportunities. Sawa? Na hivyo ndio life hukuwa. Sawa? Kila siku hii maisha hakuna kitu ati ina happeningi. Wase wa hard work na nini utashinda hapo kwa hard work. But ukijialign with the right people in the right circles, utakuwa nini kwa utapata opportunities. Sawa? Hiyo ndio maisha una attract, yani ukiwa kwa circle yenye iko na wase wealthy, most of the chances ukifanya nini kuna opportunities zenye utapata, na bado with time pia wewe unaweza anza kufanya nini, kukua kama wao. Sawa? Hiyo ndio life. So ukiangalia hiyo kitu ya Gaucho iko hivyo.
Na mimi ndo nimekuambia alikuwa muri wa baba. Na kastika hapo kufa kupona.
Ndio maana nasema alignment.
Unaona? Na ndio hiyo nimekushow.
Lakini baba hakuwa anapigia Gaucho daily ati anamwambia, "Hey, rada, fanya hivi, unafanya hivi."
Lakini Gaucho ndo alikuwa anafuatilia baba.
Hata Gaucho hadi yeye, kweli hizo vitu zote Gaucho akifanya, alikuwa anapigia baba daily anamwambia, "Leo naenda kufanya hivi, nifanye ama nisifanye?"
Alikuwa anamfuatilia.
Obviously kuna vitu zingine juu yeye ashapita miaka 18, yeye ni mtu mkubwa.
Sasa miaka tena inakujia wapi?
Yeye ni mtu mzima. Sasa wewe unataka ati umeseta marafiki wako, wewe ndo kingpin hapo juu, wewe ako juu ya mlima.
Si story, si story ya
Sasa anataka kila mtu ati anampigia simu, ati anamwambia jueni best yangu, nataka kumake deal.
mlima siku zote. Si hivyo. Mi ni kusema nasema, mi nasema like mi morio wangu lazima akuwe open na mimi.
Tuko kwa ile point ya angalia consequences. If
Unaona?
Ati akuwa open, open, open nini?
consequences ni kubwa, sikiza, if consequences ni kubwa, try kuinvolve msee mwenye unajua.
Lazima akuwe Of course, lazima ni involve ili shit iki happen, mi ni come through pia.
Enyewe huyu msee tunaweza saidiana.
Kama ni kwenda chini tuende chini na ye.
Eh. Si ati
Hiyo ni kuomba permission
Na mi ndo nakwambia,
si permission, si permission.
bana. Hii maisha iko na free will.
unaona wacha nikwambie saizi. Saizi
Ai.
The same free will, kila kitu ikianguka yako we apply hapo.
mimi nikiweza pata kitu naona inaweza niletea shit. Mimi na mori wangu lazima tuingie hapo. Unaona? Hiyo ndo umorio. Ingine wewe unaongea hapa, hiyo sio umorio.
Hakuna hiyo si umorio. Hakuna umorio yenye iko hapo. Hii yenyu inakuja na rules. Certain rules lazima ufuate hivi.
Sisi hakuna rules.
Si mambo na rules, ni mambo na
Lazima kwanza unipigia tenje kuniuliza.
Si hakuna rules.
Wewe kwanza umeweka hii situation hii kama kila kitu kenye huu best yako anafanya lazima tu itafail.
Si ati itafail.
Hivyo ndo umeiweka.
Siku yaka ni kusema nimesema, siku negative nimesema kama ni kitu anadu.
Unaiangalia negatively.
Kama nikipata busy ama shughuli namwambia Mori kuna shughuli inakaa hivi na hivi na hivi. Unacheki? Unaona? Na ndo unaona siku hizi unaona
like tunasema mambo na consequences koti.
Mi siombi mtu permission.
unacheki Jose. Si permission.
Consequences zikiwa juu, try kunini.
Wacha nikuambie, hii story wewe unaichukua tu hapa juu juu, but ndani hii kitu ni deep.
Mi nakwambia venye mi naishingi. Mimi siwezi omba msi permission ya kufanya kitu.
Unaona? Na ndo unapataga wase wengi wakisemaga, ai, unasikiaga ati Morio ni wako, alikuwa Morio wako lakini amejinyuria. Unaanza kuulizwa kwani alikuwa na stress nini? Unasema mimi sijui. Unaona? Juu yeye kabla afike hata kujinyuria hakuna kitu alikushow. Unaona? Lakini sasa uko hapa tu kila mtu anataka ubebe msalaba ati wewe ni hivyo.
Na ni vitu tu unaweza msaidia. Ni vitu tu unaweza msaidia.
Unaona? Nao ndio sasa unapata mtu kama huyu anaongea hapa like yeah, aoni ignorance.
Scotty, hii yako ni ile ignorance ya yani unaona una underrate msee.
Ignorance, ignorance.
Unakuwa ignorance.
Una underrate msee.
Sasa si mi nakwambia ni
Unakuwa muignorance na unakuwa muarrogant.
ignorance gani hii yenye ati mimi lazima nikupigia tenje nikuulize ati nataka kufanya hii kitu sijui ndio ikianguka ndo unisaidie. Kwani uko na wazimu wewe?
Si unipigie ati nikusaidie.
Hivyo ndo mnaiweka.
Ni kunipea information like naweza kuwa na shughuli.
Wewe si ndio umesema ndio nini? Ndio wewe umesema aje?
Unaona?
Nikipata nini nafaa kukupigia, sawa? Ndio uniokolee ikienda wrong. Sawa?
Si mambo na hivyo, ni mambo na
Sikia kwanza Jose, mi natumia words zenu zenye mnasema, sawa?
Si story na mambo long.
Wewe umesema aje? Nikiingia kwa situation ama nikipata deal ama nini, nafaa kukupigia nikuambie before niingie, ndio in case I fail Uniokolee, sawa?
Si ni kuokolee.
Sikia kwanza.
Information ni important, msee.
Sikia kwanza.
Unaona?
Nyamaza kwanza usikie.
Nyamaza mamu.
So inamaanisha hii kitu ikienda wrong kama sijakwambia, huwezi pull up.
Selector. Tukuitie selector.
Sawa? Juu sikukwambia nikiingia, sio? Si hivyo ndo unasema?
Mi nimesema kama hukuwa na worth ya kuniinform. Wewe umeenda hapo umepatwa na nguri.
So
Ama umepatwa na success. Wewe
unaona venye tu
Okay,
tulia tu hivyo.
unasema nini yenu
hebu sikizeni, hebu sikizeni, hebu sikizeni, hebu sikizeni.
Unaona? But kitu nimejua si rules,
iko centered around rules zingine tu za udu.
Hebu sikizeni, hebu sikizeni.
si rules, information.
Sikizeni, sikiza Scotty.
Information gani?
Unaona?
Hebu tulia. Inakam na hii point ya like the moment umekuwa na deal kaa maybe tuseme uko na deal, maybe hujaniambia kitu kaa hiyo. Alafu ukaenda maybe ikuwe tu sawa.
Ikakumania.
Succeed. The moment kaa hukuniambia hadi ukianza, that means hadi ukiwin utaniambia.
Haina hata haja.
Juu hii ni kitu yako pekee.
Hata itakusaidia.
Utajua tu, utajua tu.
Na ndo namwambia. Lakini hata itanisaidia.
Utawin peke yako. Sikiza, utawin peke yako.
Unaona, jua ni hypocrite.
Huwezi win solo.
Huyu msee ni
Sikiza, sikiza.
Nyinyi
hypocrite.
Hebu
hypocrite.
Mimi si hypocrite.
sikizeni.
Nyinyi hypocrites juu nyi mnataka nyi
Ai. Huyu ni mtoto wa wapi huyu?
Scotty. Scotty, hebu sikiza.
nashangaa nyinyi bana, hii mentality
Scotty, hebu sikiza. Scotty,
Si
yenu
sikiza.
mentality.
mtaitoka block kweli?
Msikuwe na emotions.
Si story na kutoka block. Si story na acha nikwambie, unaona kutoka block. Unaona kama natoka block.
We kwanza marafiki wako wako idle, hawana kazi, mnaongeanga daily.
Mi ni biashara. Mi ni msee biashara.
We, Scotty.
Unaona? Mi biashara zenye upiga hapa, napiga na mamurio wangu. Mi sijipendi kaa wewe. Ati unataka utoke block peke yako.
Scotty, hebu sikiza.
Mimi ile siku nitatoka block, hata mamurio wangu anatoka block.
Sikiza. Tukitoa mambo ya emotions.
Mimi kama ile siku yenye nitatoka block, kama uko kwa line, kama uko kwa the same goal yenye niko nayo, hatukuna place tunaenda na wewe.
Lakini sasa
Unaona wewe, sasa wewe ndo hypocrite.
Sivyo ndo ukweli?
unataka ukuwe rafiki
Mi si
Wewe ni
mwenyewe.
hypocrite, mi nasema ukweli.
hypocrite. Juu kama napiga shughuli na niko na morio wangu, unapata si kusugarcoat.
Nyinyi mnataka kusugarcoat. Mi nimesema, umesikia kenye nimesema? Ama lazima unataka ni explain na Kikuyu ndo ushinde?
Sitaki u-explain juu hata unisaidii.
Sikia. Nimesema kitu moja.
Hata unisaidii na ujisaidii.
Kama uko in the same nini alignment na mimi, ama tuko on the same goal
Alignment.
Page na
yenye tunataka, hakuna place yenye tunaweza enda.
Na mimi ndo nimekuuliza, naye huyo si morio wako.
mi hamtaki ni align, we, mi hamtaki niseme point yangu.
Morio wako ni mwenyewe, ni morio wako.
Hatuongei kuhusu wasichana kiasi.
Ati wasichana tena. Mbona sasa unauliza sasa nini?
Unaona?
Wasichana lazima was not necessary.
Si unaona sasa? Haezi ni involve kwa deals za do, anani involve tu na wasichana.
Kwa wanawake.
Yaani wale marafiki wa kuja club kuna wasichana.
Huyu atakuitia wa madem, lakini shughuli haitakuitia.
Unaoa. Si ndio hiyo? Lakini Scotty, at the end of the day, try to get point yangu ya that means ukifanya mambo ya madeals zako, achana mambo ya wasichana.
Gani?
Nataka kukuwa philosopher.
Hadi unaangalia sasa hivi unaona tu ni madenge tu. Yes, kwa nini unakuwa, sijui aje.
We ndo nakwambia Scotty, one thing ni mi nakwambia like the same same venye tu ulinyamaza ukifanya hizo deals, hadi ukilose nyamaza tu. Juu ukiwin walai utaniambia. Sa we hebu
Juu na ndio
Exactly, hata nikilose sitakwambia.
sikiza, sikiza. Sasa we ni wale mara sikiza, we sasa ni wale marafiki wa
hata ukiwin usiniambie.
Utaona tu.
Wacha nione.
sikiza, we ni wale marafiki wa
Na ukianguka, acha tu nione pia.
Mi sina expectations na marafiki wangu na sijawekea limitation ya kitu yenye wanafaa kudu. Unaona?
sasa we ni wale marafiki wa msi
Kukiwa
Fake.
akiwa na do. Sasa mimi ndo nataka kuwa the friend mwenyewe ako na pesa, mimi ndo na supporting team.
nani?
Hivyo sasa hiyo ndo hiyo
Hakuna, mi sijasema hivyo.
Hivyo, hivyo.
Nimesema juu
ukiwa na hiyo mentality, you are that person.
Hiyo ndo mentality uko
You are that person
ya nini?
nayo.
mwenyewe. If huwezi ni involve, mimi nikiwa kama friend yako.
Unapiga shughuli yako kivyako.
Nimesema aje, we nyi unajua nyi mko hapa ni kama sijui mmefanya nini. Nasema aje, kitu moja yenye nimesema, hakuna, nimesema situation kukiwa na deal yenye unafaa kuinvolve msee, sawa? Kukiwa na hiyo opportunity lazima nita involve morio wangu, sawa? Hiyo ni kitu yenye iko, sawa? Lakini mimi sijaekea mamorio wangu limitations ati ukienda na huko ndio maana nilikwambia hii kitu inaanza unless wewe ujimekiangi decisions zako ama unless wewe unatakanga kufurahisha wasee ama nini. Hii kitu inaanzanga kutoka ile siku ya kwanza yenye umeinvite msee kwa circle yako, sawa? Kuna kitu yenye uliona na kuna reason. Saizi tushakuwa wasee wakubwa, si ati mambo ya high school. So saizi na expect ati decisions zenye mna make ni decision mature.
Lakini tuongee tu ukweli, Scotty.
Sikia kwanza Mrima, hizi decisions zenye msee ana make saizi Na expect ni decision mature. Sawa?
Lakini wacha niseme hii.
Hata ukiingisha, sikia kwanza, hata ukiingisha msee kwa circle yako, kuna purpose yenye umemuingisha kwa circle yako. Uingishi tu marafiki juu huyu bana, niliona huyu msee sijui nini, so umeshamuingisha kwa circle yako. Kuna reason. Kwanza acha nimalize point yangu.
Nasikia ukinibanch.
Usikohoe kohoe.
Nasikia nikibanch.
Usikohoe kohoe.
Sikia, from a point of understanding. Sawa? Usikuwe na nini, usikuwe emotional.
Hapana. Hapana Scotty, si emotional.
Bado end month imefika.
Mi si emotional.
Oh.
Mi si emotional, lakini wacha niseme kitu moja
Oe.
Oh, tulia, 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 tulia mamu, tulia, tulia.
categorically. Mi wacha niseme tu point moja. Wacha niseme kitu moja. Juu sasa
Tulia kwanza, acha nimalize.
Zi,
utabant.
Acha nimalize.
tulia nyamaze alafu sasa tulia ongea mnyamaze alafu sasa uingilie.
Sikia kwanza, acha nimalize hii nini yangu.
Hii point yenye inamchoma. Haiwezi ngoja.
Haiwezi. So saizi na expect kila msee saizi akiingiza msee kwa circle yake, kuna kitu yenye uliona na huu msee, sawa? Na kuna reason yenye huu msee ni beshte yako, sawa? So sijui mbona hii limitation yenye mmeweka ati msee akikuja kuwa beshte yako, ati kuna ile yenye wewe lazima uniambie kila kitu yenye unadu, lazima uniambie shughuli zenye zote una, si lazima. Like mi sijaekea msee limitation yoyote. We kama we uko kwa circle yangu, we jua kuna reason yenye uko kwa hiyo circle. Si ati umeingia sijui juu hapo juu ya nini. So decision zako ni zako. Kila kitu kenye unadu ni wewe. Mi sija limit msee. Nyinyi mnakuja hapa na hypocrisy yenu na judgment yenu ya lazima msee aniambie kitu ndio akifail nikuje nimuokolee. Asiponiambia sitakuwa hapo.
Umemaliza?
Nishamaliza.
Wacha sasa na mimi niseme kitu. Wacha na mimi sasa nimalizie hiyo point yako. Scotty ni wale wasee wanatakaga materialistic friends. Wewe unamfanya beshte.
Ah, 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 si tulie, si umeongea, si umeongea.
Relax, relax, relax. Si umeongea? Wacha sasa ni mimi. Wacha nibonge.
Mr. Speaker sir.
No, relax. Chill hapo msee.
Mimi nakusikiza.
Niseme wewe umemaliza. Nasema kuna wale wasee wanatakaga wale wasee wa kutumia.
Hapa tuko bunge.
Anakutumia kimaterial. Yaani wewe unamfanya best lakini yeye kwako wewe ni materialistic. Yaani usipomsaidia kufanya amekuweka hapo kwa sababu kuna purpose ya uko kwa hii sako yangu kwa sababu kuna kitu na gain. Unaona? Lakini wewe uko hapo unajiambia mimi niko hapa kama best ya Scotty, but at the end of the day yeye shughuli zake akipiga anapiga shughuli.
Anataka watu ignorant. Mtu hata mquestion.
Kitu ingine ni wale wasee, yani anataka akutumie, wewe unatumika kwa hii sako. Wewe si ubeshte.
Mbona unaangalia wase wa kamera?
Unaona?
Ama ni kamera ya home?
Mimi nikusikiza nasikiza.
Anawapimia. Juu kuna ile kitu tunasema kama ni ubeshte, tunakuwa mabeshte kwa yote.
Kamera ya home.
Kama ni mbaya ni mbaya. Lakini Scotty ubeshte anasema ni penye anaona wewe uko kwa hii sako yangu juu unaweza tumika. Na mimi niko hapa juu nataka kuvuka. Nikivuka navuka kivyangu. Unaona? Nikifika ila side wewe nakuona. Lakini nikipata una noma wewe una come through sasa hiyo time. Unaona? So wewe unamfanya rafiki lakini yeye amekufanya material. So hapa unafaa uji watu sijui kama mnang'am.
Yako unataka wase, wewe unataka mse
Unaona?
Nakusikia,
ignorant,
So
nakusikia.
unataka mse ignorant, mse mwenye aku question. Wewe fanya vitu zako lakini kikiumana wewe unakuja kwangu mbio. Juu unajua mimi lazima nitakusaidia.
At the end of the day unapata wewe ndo unabeba ufala.
Hutaki mimi ni question, hutaki mimi ni question, hutaki mimi ni question.
Mimi unajua
Hebu tulia, tulia,
Hiyo ni ubeshte ya kubebana
nashangaa aje.
tulia, tulia. Hutaki mimi ni question hii kitu ya like mbona hizi vitu zote umefanya?
ufala hata.
Ni kitu kwanza hata umefanya more than 2 years na hujai niambia. Lakini kisha nini? Hapo sasa ndo mimi
Anakubeba ufala.
Unajua nashangaa aje.
nakuwa involved.
Hiyo ni kukubeba ufala hadi.
Hakuna place yenye mimi nimebonga kuhusu party zingine. Mimi nimebonga kujihusu. Nimesema sijali kenye mamorio wangu wanadu. Sawa? Sijali ati decisions zenye wao sikia kwanza.
So hata wakijiua wewe hujali.
Mimi sijali ile mambo marafiki wangu wanadu, na sitaki wakuje waniombe permission ya kufanya kitu yenye wao wanadu.
Hata ajinyonge.
Sawa? So akiwa na ngori anaweza kuja kwangu na tubonge na tujue hiyo story venye itaenda. Juu kuna reason yenye ako kwa nini yangu. Mimi sichoosingi mabeshte, tuna choose venye tu nimesema ni alignment. Sawa? Msee akiwa kwa circle yangu lazima kukuwe na kitu yenye tunasaidiana na yeye.
Si ndio hiyo materialistic.
Exactly, acha ikuwe materialistic, hiyo ndo life. Hakuna ati yenye ati we ni rafiki yangu na hakuna kitu yenye tunasaidiana nayo aje. Sawa?
Wewe uko hapa juu ya hii podcast. Hii podcast ikitolewa hapo ni hivyo.
Umesikia?
Hiyo ndio kitu yenye imetuleta kimoja.
Lakini unaona huyu si msee mwenye anaweza hata kuguide ama kuadvise.
Sikia, hii ni biz, hii ni biz. Sikia kwanza, sikia kwanza. Acha nikuulize.
Sasa hawa ni akina nani?
Acha nikuulize, sawa?
Na hebu kwanza tusikie kama hii ni kitu ya how ama hii ni categorically ama ni personal view.
Sikia kwanza. Mi nasema kuhusu maisha venye inakuanga. Tunataka tubonge reality. Hii ndo reality. Sawa? Reality iko hivi na reality ni hash, sawa? Ni nini lilituleta kimoja? Ni shughuli, sawa? Ile siku ya kwanza kama hatungefanya hii shughuli, haingewahi fanya nini? Hatungeikuwa mamorio. Ukweli uongo?
Kweli.
Kweli.
Hatungeikuwa mamorio kaa si shughuli imetufanya nini? Imetuleta kimoja. Sawa? So shughuli ndio ya kwanza. Sawa? Tukitoka hii shughuli, tuanze shughuli ingine yenye ina sisi wote inatuletanisha tena kimoja, tunaipiga tena kimoja. Juu hiyo nini? Juu hiyo shughuli.
Lakini unajua hii ni hii kitu.
Hiyo shughuli ikitolewa hakuna urafiki.
Na hiyo nimekwambia hii ni business. Kibiashara, tuko hapa kibiashara.
Exactly.
Lakini kuna ile kitu nasema, unajua kuna tofauti ya kuwa business partners na kuna ile kuwa friends. Unaelewa?
Friendship gani?
Hiyo ya umurio wako. Unaona? So wewe, kwa hivyo wewe saizi unafaa ujue wale wasi uko nao ni ma business partners, si mamurio. Unaona?
Business inatushikanisha.
Biz ndo imetuleta hapa mimi na wewe. Sisi si mamurio. Juu zile shit unapitiaga mimi sijuagi.
Exactly.
Na zile shit napitiaga sijai kuambia.
Exactly.
So sisi ni business partners.
Hiyo ndo inafa.
Lakini kuna ile tunasema murio. Murio ni ule msee, si ati ni biashara tu, ni tunapiga biashara. Ni ule msee tume come through na yeye. Thin, thick na challenges.
Hakunanga mambo ya kutumia msee maisha. Sawa? Ni wewe uko na kitu yenye mimi nadai, mimi niko na kitu yenye wewe unadai.
Sikia ati hakuna mambo ya kutumia.
Hiyo ndo maisha.
Na nimekuambia kuna ule murio wako, acha nikwambie kuna ule
Hiyo ndo maisha.
Hii topic hata mfanye aje hakuna siku mtaimaliza.
murio mimi nimegrow na yeye. Oh, wacha niseme kitu kidogo, wacha niseme, nimesema kuna business relationship yenye tuko nayo saa hizi, si ndio?
Nyinyi mnataka kukua emotional.
Tuko hapa juu ya podcast.
Tuko hapa juu ya pod.
Hiyo shughuli kisha wewe utembeze nitembeze, sio?
Hiyo shughuli isha land. Hivyo.
Lakini kuna ule murio wangu, yani ni murio, ni my G. Ni ule msee nikuwe nayo.
Ji tulisema ni ya ghasia.
Ni kama basi siwezi relate.
So ni yule msee nikiwa nayo nisikuwe nayo, si kibiashara, ni beshte. Yani ni morio tu, yani hata kama si ile field niko nayo ndo ako ndani yake. Unaona? Si ati Kenya napiga ndio napiga. Unaona?
Exactly.
Lakini ni msee wa mine.
Na sasa wewe unajua wewe umemwekea zile nini ati lazima akwambie deals zake zote. Mi nimesema ukiwa morio wangu, kama we ni morio wangu, uko kwa circle yangu, uko hapo for a reason, sawa?
Sijasema niambie deals zake zote.
Kuna reason yenye nilikuleta kwa hiyo circle, sawa? Niliona maybe tunaweza okoleana mahali ama we ni beshte tu mfiti, unashika? So at the end of the day najua zile decisions zenye zote unaenda kumake, una make ndio uprofit, sawa? Si lazima tuongee daily, si lazima uniambie kitu any day ama nini, hata one year kabla hatujaongea ukuje uniambie niko na hii ngori na niko na hii ngori, niko na hii ngori.
Na mimi ndo nimekuambia, na mimi ndo nimekuambia wewe una morio. Wewe una morio.
Kulikuwa morio ni kubonga kila siku. Nyi nakwambia nyi mko idle.
Si kubonga kila siku. Si ku wacha nikwambie, unaona saa zile umesema, wacha nikwambie, unaona wacha na free wifi.
Hakuna kitu ingine yenye mnafikiria, mko na free wifi, mnabonga daily nini?
Wifi ni kulipiwa. Wacha nikuambie msee kitu moja unafaa ujue. Unaona kama saa hizi mimi kenye hufanya kama ni muri wangu humdrag to my circle. Nikimleta kwa circle yangu, who means sikiza, si zenye nadai.
Afanye vitu zenye wewe unadai.
Unaona? Unaona?
We kama mamorio wako anafanya kila kitu kenye wewe uko.
Ako na shughuli wake, ako na shughuli zake na mimi niko na zangu. Lakini mi kenye at the end of the day mi nita support kenye anafanya. Unaona?
Na mimi ni wapi nimesema sita support kitu yenye anadu?
Na yeye pia at the end of the day ana support kenye anafanya. Unaona? Si ati ni kuwa idle. Huyo Morio saizi anaweza kuwa akiniambia hey, mimi napitia hii na hii na hii. Unaona? Yaani naweza msaidia hata na advice. Unaona? Kama ni kibiashara naweza mwambia na hiyo biz unaweza ipiga hivi na hivi na hivi.
Anyway, sasa ndo hiyo.
Categorically. Lakini sasa wewe unataka ikue ile like wewe piga tu shit zako huko, kikikulamba tutapatania mbele.
So sikiza.
Mi hakuna we hadi we ni unasema, unajua saizi mna switch mambo. We ni wewe umetoka kusema hapa murio wako akianguka, huwezi muokolea kama hakukwambia.
Yeah.
Mimi sijaweka hizo conditions.
Mimi nimeweka.
Wewe umeweka, mimi sijaweka.
Juu hiyo ni ndo reality. Hiyo ndo reality. Hata huwezi kubali saizi nienda nipatane na shit na huku nikupigie nikwambie, Scott, nimepatikana na huku.
Unashika? Sasa we fujo, we jiongele. Kama we maisha ni morio wangu, alafu uende upatane na ngori na nauko, unipigie uniambie sijui nini. Tutajua kenye tutadu kutoka hapo. Sawa?
Anyways,
Tutatafuta solution kutoka hapo.
sikiza.
Hizi zingine zenye mnabonga sijui ni nini.
Sikiza. So tukimaliza show hii ndo nilikuwa nasema like kuambia msee si ati unamwambia ndo atia nini, ni for awareness.
Information.
Awareness gani?
For awareness tu.
Information ni important msee.
Anyway guys, thank you for joining us.
Kuwa informed ni kitu important.
H.A.O podcast. Hii topic haiwezi isha leo. Acha tungoje rasta wetu akuje. Wapigane na hawa wawili. Hii debate mimi siwezani. Vitu za emotions. But anyway, thank you.
Nyinyi mko emotional.
Thank you for tuning in.
Hakuna story na emotion.
Mlima.
Ni ku intelligence.
Hebu ambia watu intelligence.
Yes, hapo nimeshukuru sana kufika kwa hao. Lakini unaona venye wananikimbiza, lakini leo ni yeah? How? Oh. Lakini leo wananikimbiza, lakini mnakuja tu through pale Mlima Vibe Podcast, tuko na merchandise, mnaona vitu kali kali, vitu safi kuliko Kasofi mwenyewe. Hata mkimuona ako tu hapa.
Hello.
Ni ma pick up lines tu.
Hello. So till next time, majaliwa.
Bana. Bless up. Watu wachague marafiki vizuri.
Bana jana mwache kwa emotional.
Bana.
Anyway, thank you for joining us H.A.O podcast.
Kismat.
Next atakuja next episode ama next episode part 1. But episode 65, 66, we out.
Bana.
Chill, chill, chill. Na muende.